Awali ya yote, napenda kuwashukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na ESP kwa msaada wao mkubwa wa kutufundisha na kutuelekeza mambo mbalimbali yaliyopo katika jamii. Mambo ambayo ametufundisha ESP, especially kwangu mimi, imenisaidia pia kuwa na uwezo wa kujiamini na kufanya vitu ambavyo kiuhalisia ni kwamba nilikuwa sidhani kama nitaweza kuvifanya. Tulipewa mafunzo kwa haki za binadamu pamoja na usawa. Kwa hiyo baada ya kufundishwa na kuelekezwa kuhusu haki za binadamu pamoja na usawa, yani mambo ya gender balance, nikapata uelewa zaidi, nikaweza kuwa na confidence zaidi, nikaweza kugombea hiki kitengo cha kuwa rais wa chuo. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mtoto wa kike hawezi kuwa rais wa chuo au hawezi kuwaongoza wanaume. Walikuwa wanaamini kwamba mwanaume ndo anafaa kuwa kiongozi na sio mwanamke. Hivyo tunawashukuru sana ESP pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Yapo mengi ya kujivunia kutokana na elimu ya usawa wa kijinsia na haki za binadamu inayotolewa na ESP. Zaidi, kupitia ushirikiano mkubwa baina ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ESP imeweza kutengeneza mwongozo wa ulinzi na usalama ambao umekuwa msaada mkubwa katika vituo vya mafunzo ya ufundi stadi, vyuo vya ualimu na vyuo vya maendeleo ya wananchi.
Mwongozo huu ambao umeweza kutuelekeza mambo mbalimbali, tumeweza kujiwekea mikakati yetu sisi wenyewe kuhusu swala zima la ulinzi na usalama.
Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Bigwa ni miongoni mwa vyuo 12 vilivyonufaika na mafunzo kuhusu afya na usalama mahali pa kazi. Mafunzo haya yalitolewa kufuatia tathmini iliyofanyika ili kubaini maboresho yanayohitajika katika vyuo, na matokeo ya mafunzo haya ni kama ifuatavyo.
Kabla ya mafunzo nafikiri hata baadhi ya maeneo yetu yalikuwa sio rafiki sana. Kwa mfano sasa baada ya mafunzo kuna maeneo yetu mbalimbali tumeweza kuyaboresha ambayo yalikuwa yanahatarisha usalama wa wanafunzi. Kwa mfano katika baadhi ya jengo letu, kwa mfano hili la maktaba, kulikuwepo na hapana madirisha ambapo ilikuwa ni wanafunzi wanaweza kapanda akatokea upande wa pili akatokea kule, ilikuwa inahatarisha usalama wao kwa kiasi kikubwa. Lakini jitihada za chuo zilizofanyika ni kuhakikisha madirisha yamekuwepo vizuri saa hizi. Kwa hiyo sasa hakuna ile swala la mtu anapita huko anatokea kule anaingilia kule. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo nafikiri imeboresha afya na ustawi wa wanafunzi. Lakini pia katika baadhi ya maeneo kulipo na mitaro mikubwa ya maji. Kwa mfano katika maeneo fulani hapo unakuta tulianza kujaza vifusi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba haya mashimo yasije yakaathiri, kwa sababu inawezekana ikawa anapita humu anadumbukia na miguu, anaweza kuvunja miguu. Lakini sasa jitihada kubwa inayofanyika ni kuhakikisha tunajaza vifusi na mawe mawe, ili baadaye tutakuwa tuna level ardhi yote hii, ili ardhi yote iwe safi na salama. Nafikiri hata katika kule eneo letu la bwalo lile kulikuwa hakuna zile, ilikuwa ukitoka tu kwenye bwalo unaweza mwanafunzi akapitiliza, ambayo ilikuwa inaathiri pia, anaweza akadondoka. Lakini ukipita saizi kwenye bwalo lile limewekewa kingo mzuri, pamewekwa mabomba mazuri sana kiasi kwamba mwanafunzi sasa hatakikosea, akisema atoke nje hivi anakutana na uzio, kiasi kwamba sasa hawezi tena kuteleza akadondoka.